Hamjambo watazamaji wa Neno la Mungu ni Nuru. Na wakati mwingine siku ya leo nimeona ni vyema tuweze kujifunza mambo ambayo inaangazia Bible Mathematics ama Biblical Mathematics, yaani hesabu za Biblia. Remember, I'm your host Evangelist Kioko. Kama ni mara ya kwanza, subscribe katika channel ili tuweze kwenda pamoja. Siku ya leo tutajifunza Biblical Mathematics, yaani tujue kwamba ndani ya Biblia kuna mahesabu ambazo Mungu ameweka ikiwa ni njia moja ya unabii. Yeyote atakayepiga hizo mahesabu ajue ni jinsi gani Bwana wa majeshi anajiandaa kwa ajili ya watu wake. Siku ya leo tutaangalia mlango wa rehema, ni siku gani ambazo sana sana katika Biblia Mungu huwa anachukua kwa mlango wa rehema ili uweze kufungwa kwa kipindi fulani. Tunajua kwamba Mungu ana mpangilio, na kwa hivyo kila jambo ambalo tunatenda huwa na mpangilio. Na kwa hivyo siku ya leo nawalika tuweze kuangalia, tupige mahesabu tujue ni siku, yani ni kama miaka ngapi hivi Bwana huwa anachukua muda kwa kungojea watu wake waweze kutubu na waweze kumtambua. Wasipomkubali, mlango wa rehema unafungwa. Akikubali, wanaweza kuokolewa. Siku ya leo tunajifunza kitu inaitwa Biblical Mathematics ama hesabu za kibiblia. Kwa hivyo nitakuwa mwepesi kwa ajili ya kuanza, na kabla hatujaanza ni vizuri tutangulize kwa maombi. Uliye juu, jina lako lipewe sifa. Asante kwa nguvu zako, asante kwa hekima ambayo umetupatia kwa ajili ya kugundua mahesabu ambazo zimetoka ndani ya Biblia. Kuwa nasi wakati tunapojifunza, ni kupitia katika jina la Yesu na kuamini. Amina. Amina. Tunajifunza leo siku ya Biblical Mathematics ama hesabu za Biblia. Na kama kawaida kila hesabu huwa na formula. Formula ya kwanza tunajua hivi. Tunajua one day is equals, sorry, nitarudia, 1 week is equals 7 days. 7 days. Wiki moja huwa iko na siku 7, wiki moja. Pia nataka utambue katika kama wiki moja huwa na siku 7. Pia kwa Mungu tuone siku moja kwa Mungu nani? One day is equals 1,000 year. Yes. So hii ni ile formula ambayo ili uweze kutambua unabii kwa Mungu. So kila kitu huwa na formula, na hii ndio formula ambayo tutakayotumia siku ya leo ili kuelewa ni jinsi gani Mungu ambaye anataka. Nitaprove kwa Biblia kwamba hii kitu ni kwamba ni halali, kwamba siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Wacha nitafuta ushahidi ndani ya Biblia. Ushahidi wa kwanza ni kitabu cha 2 Peter 3:8 na 9 hata 10 ukitaka kusoma. Inasema hivi: lakini wapenzi, msisahau neno lili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Hiyo ushahidi wa kwanza. Siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000. Yaani miaka 1000 ni siku moja kwa Mungu. Miaka 1000 ni siku moja kwa Mungu.
Haya, tutafute ushahidi tena. Kitabu cha Numbers 14 verse 30, 34 inasema hivi: kwa hesabu ya siku hizo mlipepeleza ile nchi, yaani siku 40, yaani siku 40, kila siku huhesabiwa mwaka. Yaani wana wa Israeli kwa ile siku ambazo walipepeleza siku 40. Inasema kwamba yani hiyo siku Biblia inaandika siku 40. Sasa hapa ndio inamaanisha, inasema kwamba yani kila siku huhesabiwa, kila siku huhesabiwa mwaka. So wana wa Israeli walipeleza hiyo nchi ya siku miaka 40. So tumeona kwamba siku moja kwa Mungu huhesabiwa mwaka. Ndio maana hii tunapata formula. Formula ni mingi tu. Lakini naomba tuende kitabu cha, tuanze tupige mahesabu zetu, tujue ni jinsi gani Mungu anataka. Tupige mahesabu, tuangalie kwanza. Tumeshaona formula. Na kwa saa hizi naomba tupige mahesabu zile Mungu ambaye ametuwekea. So twende kitabu cha Daniel 24, Daniel 9:24. Tuone jinsi gani Mungu ambaye ananena kupitia watumishi wake. Kitabu cha Daniel, kitabu ni cha Daniel. Tuone kitabu cha Daniel 9:24 inasema hivi, inasema muda wa majuma 70 mumeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili mkomeshe makosa na kuisimiliza dhambi na kuifanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele nao. So tunaona kwamba kitabu cha Danieli, tutakuja kuangalia unabii kupitia Daniel 9 verse 24. Tunaona kwamba Danieli kuna maono alifunuliwa na akaona na akawa kuna mahesabu fulani zimepigwa. Na kwa hivyo akataka kufunuliwa ni jinsi gani Mungu amepatiana muda fulani kwa ajili ya watu wa Mungu. Na kwa hivyo sasa Daniel akashauriwa kwamba, akaambiwa kwamba wamepewa muda wa majuma 70. Muda wa majuma 70 waweze kutubu na kukomesha makosa. Yaani Mungu ili Mungu anapatia watu wake wakati fulani waweze kutubu na wakomeshe. Wasipofanya hivyo, Mungu hufunga mlango wa rehema na wengine wanafunguliwa. So hii ni kitu cha kwanza tunaona kwamba hao watu, ili tuweze kupiga hii hesabu, hao watu walipewa muda wa siku ngapi ama miaka ngapi? Ndio tunataka tuangalie hapa. Walipewa muda wa siku 40. Walipewa 70, 70. Walipatiwa 70, 70, 70 days. Walipewa 70 days. Walipatiwa muda wa 7 days. Sasa ili tujue ni hesabu gani ambayo waliopewa, tunachukua 70 times 7. Tunajua one day is equals one week is equals 7 days. So tunachukua tuna calculate na one week, tuna calculate na 7 days. So tutachukua 70 times 7. So 70 times 7 ili tujue ni muda kiasi gani ambao waliopewa. So hesabu yangu nikichukua 7 times 7 inaniletea 490. Pia mwenyewe unaweza jipigia hapo. So tunaona kwamba kumbe walipewa muda wa miaka, kwa maana tumeona formula hii siku moja huhesabiwa 1000. So walipewa muda wa 490 kwa ajili ya kutubu na vitu vingine kama hizo. So turudi tena tuangalie, hiyo ni formula ya kwanza tumeona 490. Mungu anapenda sana kuitumia. Tuangalie, tuzidi kuangalia Kama ishatumika mahali pengine, juu kile kitu ambayo ina ushahidi, kitu ina ushahidi inaonyeshana kwamba ni ya kamili ama ni huwa inathibitisha sana ni kitu ya haki ama ni kitu ambacho ni ukweli. Kitu ambacho kuna ushahidi huwa inaeleweka kwa njia ambayo inafaa. Tuangalie, tuzidi kuangalia katika vitabu tuone ni jinsi gani. Haya, tuangalie katika maandiko tu tuone ni jinsi gani ambao Mungu hupatia watu wake muda. Haya, tuangalie kitabu cha Acts 13:16-19. Sitaisoma yote, sitaweza kusoma yote, lakini nitaichambua ili wewe pia mwenyewe wakati unapitia utaielewa vizuri. Acts, kitabu cha Matendo ya Mitume 13:16-19 inasema hivi: Paulo akasimama akawapungia mkono akasema, enyi waume wa Israeli, enyi mnaomcha Mungu, sikilizeni. Paulo sasa akaanza kuwarudia, akawaambia sasa wana wa Israeli walipewa nchi, walipeleleza nchi kwa siku 40 na wakarudi tena wakaongezewa siku, wakarudi tena wakaongezewa siku ngapi? Wakaongezewa siku, walipeleleza nchi kwa siku 40. Halafu baada ya kupeleleza siku 40, wakarudi tena wakaongezwa siku 450. Walipeleleza siku 40, siku 40. Wakarudi tena wakaongezwa, so ni plus, wakaongezwa siku 450, sorry, wakaongezwa siku 450. So walipeleleza siku 40 kwa kusafari na mambo na kadhalika, kisha wakarudi tena wakapewa hiyo nchi kuwa hadi 450. Wacha tuweke vizuri sasa. Ati walipewa hiyo siku, walipeleza siku 440 years, wakaongeza siku hiyo nchi kuwa kama ni hadhi, kuwa ni urithi wao, plus 450. So 40 plus 50 plus 450 obvious inatuletea 490. So tumepata moja hapa na tumepata ingine. Hizi ni formula ambazo tumetumia. Tumepata ya kwanza na tumepata ingine. Hizo ni mbili. Tumeona kwamba Mungu sana sana hutumia 490 kwa professions, kwa ajili ya mlango wa rehema kabla hujafungwa kwa watu wa Mungu. Unataajabu sana pia Biblia huwa historia inajirudia. So hata pia kwa sasa watu wa Mungu pia wamepewa muda. Najua tu watapewa 490. Ni vile tujapata hesabu ya kamili itaisha lini. Lakini watu wa Mungu hupewa hivi. Usipokubali Yesu Kristo, mlango wa rehema unafunguliwa wengine na mnafutwa kazi. Na hata ukiangalia dalili ya siku hizi tunaona kwamba ni kama watu wengi, watu wa Mungu hawajashika neno kwa jinsi ipasavyo, na wengi wameanza kufutwa kazi wengine, na wakifutwa kazi wafanya kazi wengine wataweza kuajiriwa. Kwa hivyo tuendelee na kuchunguza maandiko tuone ni jinsi Mungu huwa anavumilia watu kwa muda kiasi gani. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 18. Tuangalie kitabu cha Matendo, sorry, kitabu cha Matthew 18. Matthew 18:21. Tuangalie kitu ambacho pia Yesu Kristo aligundua hiyo unabii kwa wanafunzi wake. Ni vile wanafunzi wake hawakuwa wanaielewa, lakini ilikuwa ni unabii. Ni jinsi gani Mungu anasema. Inasema hivi, nikisoma kwa hii karatasi yangu. Inasema hivi. Inasema Matthew 18:21-22. Mzuri sana ujisomee. Haya, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu nikikosa ndugu yangu akinikosea mara ngapi nami nimsamehe? Akauliza questions. Ndugu yangu akinikosea mara ngapi mimi nimsamehe? Kumbuka kwamba kuna ndugu yako ambaye ametoka tumboni, toka nitoke. Kuna ndugu yako ambaye ni ndugu kwa kuzaliwa kiukristo ambaye umezaliwa kupitia kwa ubatizo. Kwa hivyo huyu ni ndugu yako. Wale ambao umezaliwa kupitia kwa ubatizo mmoja na imani moja, pia ukumbuke huyu ni ndugu yako. So Petro anajaribu kuuliza, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Ndugu yangu kwa kuzaliwa kwa baptism, ndugu yangu kwa kuzaliwa nitoke nitoke, akinikosea nimsamehe mara ngapi? Sasa akauliza swali, akauliza sasa hata mara saba? Akauliza hata mara saba? Akauliza Yesu Kristo hata mara saba? Yaani ndugu yangu, yaani iko hivi, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Akauliza hata mara saba, hata mara saba, hata mara saba, 7 times 7. Yesu Kristo akampinga. Yesu Kristo akampinga. Yesu Kristo hakukubaliana na yeye kuhusu mara saba ile ambayo anaangazia. Alikuwa anamuuliza 7 times 7. Hapana. Yesu Kristo akamwambia si saba mara saba, si 7 times 7, bali ni si 7 times 7, bali ni 7 7 times 70. Tutakuja kuangalia ni kwa nini Yesu Kristo hakutaka hii ya 7. Tunajua 7 ni muhimu sana kwa watu wa Mungu, lakini alimwambia si 7 times 7, si saba mara saba tu, bali ni saba mara 70. Tukichukua hiyo 7 70 times 7 is equals 490. So kwa hivyo tumeona hii formula ya kwanza yote tu inaturudisha hapa kwa 490. Kwani 490 ni nini? Huenda ikawa siku ya leo unaweza jiuliza hiyo 490 kwani ambayo Mungu anapea watu wake mlango wa rehema. Kwa hii 490 ni muhimu sana kwa Mkristo. Inampasa ukiwa kama Mkristo, inakupasa ujue kuhusu hii 490 ili mlango wa rehema usije ukafungwa kwako. Nataka ujue hivi kwamba mlango wa rehema uko karibu kufungwa kwa watu wa Mungu, wale ambao hawajamkubali Yesu kwa njia ambayo yake, kwa wale ambao hawajamkubali Yesu Kristo kwa njia ya haki, mlango wa rehema utafungwa kwao. Wacha tuniangalie kitabu cha Luke 17:4 inasema, na kama akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, umsamehe. Inasema na kama akikukosea, yani mtu basi ilikuwa inaangazia hivi, mtu akikukosea basi alafu amua kurudi kwako, akikosea mara saba per day, Alafu arudi kwako tena hiyo mara 7 kwa hiyo siku. Amekosea mara 7 na amerudi kwako mara 7. Akikwambia nisamehe, umweze kumsamehe. Na unajua kama kawaida ni vigumu sana mtu akukosee mara 7, anakukosea saa hizi, unaenda unamuomba msamaha, na hiyo saa hiyo anaenda anakuomba msamaha, anarudi tena anakukosea tena. Kwa hiyo siku tu, kwa masaa tu, anaenda anarudi tena kwako anakuambia nisamehe, anarudi kwako tena hivi mara 7 kwa siku moja. So ni vigumu kwa binadamu, lakini hii ni unabii ambayo alikuwa anapewa kwamba kumbe ni siku moja, siku moja huhesabiwa, siku moja huhesabiwa kama miaka ngapi? 1000 kwa Mungu. So hii ni unabii. So ndio maana inatuonyesha kwamba ndugu yako akikukosea leo hii inakupasa umsamehe. Pia mbele za Mungu sisi pia wakati tunakosa mbele za Mungu, tukikosa mbele za Mungu huwa as long as tumegundua kwamba ile jambo nimetenda ilikuwa mbaya, Mungu asemange afikirie kwamba anasema kwamba ile siku ingine nilikusamehe, ile siku ingine nilikusamehe, ile siku ingine. Mungu huwa hesabu. Mungu huwa anakusamehe na anafutilia dhambi zako. Na hivyo ndivyo watu wa Mungu inatupasa tuwe kama jinsi mfano wa Yesu Kristo, jinsi ambaye anafanya nini, huwa anatusamehe. So tuendelee na kuangalia katika maandiko tu tujue ni wapi jinsi Mungu ambaye anasema. Kitu cha kwanza nitaangalia quote fulani hapa. Nitaangalia quote fulani hapa. Tuangalie kitabu cha Peter. First Peter 4:17. Inasema hivi, inasema kwa maana wakati wa hukumu kwanza umefika kwa nyumba ya Mungu. Nilikuwa nasema hivi, katika kwa watu wa Mungu, siku ya judgment watu wa Mungu wameanza kuchunguzwa na akina nani ambao wanaomcha Mungu, ni akina nani ambao wanamtegemea Mungu katika njia yake. Ndio maana ninasema hivi, kwa maana hukumu imeanza, imefika kwa watu wa Mungu kwanza, pia kwa watu wa nje. So wakati tunachunguzwa kwamba sisi kwamba ni watu wa Mungu, lazima tuwe tuangalie hii 490. Siku ya hukumu hii 490, tukiangalia katika unabii iko karibu kuisha. Yaani kwa watu wa Mungu kwa sasa, wale ambao hawajamkubali Mungu kwa njia ambayo inafaa, mlango wa rehema unafungwa kwao. Kwa maana Mungu ameanza kuchunguza kwamba hii 490 inaisha kwa watu wa Mungu, na bado watu wa Mungu hawajakubali neno kwamba njia ambayo inafaa. So inamaanisha nini? Iko na uwezekano kwa watu wa Mungu pia waweze kufutwa kazi na waajiriwe wengine. Kama hii 490 tukiangalia sasa hivi tunaona kwamba hii 490 imeisha kwa watu wa Mungu. Tangu upate neno umesamehewa ya kutosha. Tumeweza kusamehewa ya kutosha, ambaye tumeonyesha mfano ya kwamba 7 mara 7 tumekuwa tukisamehewa. So uwe na mwisho 490 hii tukiangalia tunaona kwamba ni kuisha inaisha ama already ishaisha. Ndio maana hukumu imeanza kwa watu wa Mungu, wale ambao wamemtambua Mungu na wataki kuacha dhambi zao watafungiwa katika hii siku ya hukumu. So kwa watu wa Mungu tujadhari tusije tukafungua mlango wa rehema. Wakati nitakayeandaa another episode kuhusu mahesabu za Biblia, tutajifunza zaidi mahali tumeachia kitabu kilikuwa cha Daniel. Ndani ilikuwa Daniel 9:24. Tuone baada ya Daniel mambo gani alionyesha kuhusu mahesabu ya judgment. Mungu abariki katika siku ya leo, na ninatumaini kwamba Mungu atatujalia tuzidi kujifunza mengi kuhusu jinsi Mungu ananena nasi kupitia Biblia. Otherwise, kama wewe ni mgeni, kama ni wa kwanza katika channel, kumbuka subscriptions, na ili wakati tuna upload uwe mara ya kwanza, uwe mstari wa kwanza kuipokea. Na Mungu akubariki. Tuombe. Uliye juu, jina lako lipewe sifa. Asante kwa neema yako, asante kwa jinsi unazidi kutufunza. Neema yako yatutosha.
Zidi kutuwezesha na kugundua siri ya unabii. Ni kupitia katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Mungu awabariki hadi siku ambazo tutakayeandaa another episode.